Na presentation ambayo ilifanywa na wadau wa habari na mimi nilipoingia wizarani nikaikuta, lakini tulipoiangalia ile presentation ilikuwa na mambo mengi sana ambayo kwa kweli hata nyinyi mkiangalia, tukikubaliana yote maanake sheria haipo, na tukasema yako mengine ni swala tu la ufahamu. Kwa hiyo baada ya kuyapitia tukaleta position yetu kama serikali kwamba tunadhani pamoja na mapendekezo haya, katika haya kuna maeneo tunakubaliana kwamba yanaweza yakabadilishwa na kuna maeneo tunadhani labda tuzungumze zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikaagiza Idara ya Habari Maelezo chini ya msemaji mkuu wa serikali wafanye kikao na wadau wa habari. Kikafanyika kikao. Ilipofanyika kikao kukawa na mazungumzo. Kuna maeneo ambayo yalikwenda bila shida. Kuna maeneo yakawa bado yana ubishani wa hapa na pale. Tukasema si vizuri kwenda na ubishani huo bungeni. Ni vizuri tuitishe kikao kingine tena. Serikali sisi tuchukue hoja zilizosemwa, tuzitafakari. Kama ni lazima hata kama kuchukua uzoefu wa wenzetu wengine wanafanyaje kwenye maeneo hayo yanayobishaniwa. Halafu tuwe na kikao kimoja cha mwisho ambacho baada ya pale sasa serikali sisi kama wizara tutafanya mapendekezo sasa, tufuate mchakato wa kiserikali wa kupeleka hayo marekebisho bungeni.
Suala la mabadiliko ya sheria ambalo limeweza kuwashirikisha wadau wote wa habari, kwanza ni jambo ambalo ni jema, lakini pili, uwajibikaji wetu kama wadau tunapaswa kutoa mawazo yetu, lakini kufika pahali ambako tunaweza tukakubaliana ili kufanya huu mchakato wa mabadiliko ya sheria uende haraka iwezekanavyo, na hivyo sheria itakapokuwa imeanza kufanya kazi katika mabadiliko, tutaweza kuona mabadiliko pia ya uandishi wa habari ambao ni wa kitaaluma, na vile vile hata yale maelekezo ambayo yalikuwa yametolewa kama fursa tutakuwa tumeitumia vizuri kwa kipindi ambacho kitakuwa ni kipindi katika kipindi ambacho tutakuwa tumepewa, badala ya kukaa na kuanza kuizungusha kwa muda mrefu. Kwa hivyo hata utekelezaji wake unaweza ukachukua muda, kwa sababu hata mabadiliko haya yatakayokuja yatatuhitaji kuifanyia ile sheria kazi, na tutakapoifanyia ile sheria kazi ndio tutafahamu ya kwamba mabadiliko yameweza kuakisi kwa namna gani kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.